Ujikane mwenyewe, ufike mahali ujitambue, ufike mahali usimame. Kipindi hiki au zama hizi tulizonazo ni zama za mwisho, ni siku za mwisho. Kwa kama utaendelea kuambatana na watu wale ambao wanapenda usingizi, wanapenda mambo ya kidunia, hauwezi kujikana mwenyewe ukasema pana, mimi ni wa nuruni, mimi ni mtu wa kwenda kanisani kwenye maombi, kwenye mafundisho, mimi ni mtu wa kumtumikia Mungu bila kukata tamaa, mimi ni mtu wa kuomba na kukesha. Usipomwambia Roho Mtakatifu akusaidie hapo, maana yake wewe utaendelea kuishi maisha ya uvuguvugu, utaendelea kuishi maisha ambayo ni sawasawa na watu tu wapagani ambao hawana Yesu ndani yao. Hao watalala tu miaka yote kuanzia Januari mpaka Disemba, hawawezi kukesha. Hawa watu hawawezi kukaribia nyumbani mwa Bwana kwenye maombi, hawawezi kukaribia kwenye mafundisho. Na wewe ni kiongozi kabisa, umekubali mimi ndio ni kiongozi, lakini umeshindwa kukesha pamoja na watumishi wa Mungu, umeshindwa kukesha, umelala nyumbani kwako kabisa kabisa, una amani. Tumwambie Roho Mtakatifu atusaidie. Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie sana. Nataka umwombee jirani yako ambao umesimama naye hapo. Tuna wajibu kuliombea kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu liweze kusimama kwenye nafasi yake. Wewe usimame kwenye nafasi yako. Acha kushindana na watu watakaoishia duniani hapa. Wewe ni mpitaji, sio mkazi wa kudumu hapa. Mahali pako pa milele ni huko mbinguni. Kuna watu ambao unakutana nao mitaani, unafanya nao biashara, unafanya nao kazi huko maofisini, hawajampokea Yesu, hawajui siri ya mbinguni, hawajui kwamba kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Hao wanaweza kusababisha na wewe ukawafuata namna wanavyoenenda, vile wanavyotafuta maisha sana, na wewe ukajiunga nao, ukamkosea Mungu, ukalikosea neno la Mungu, ukamkosea Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya moyo wako, ili basi akukumbushe hata pale unaposahau. Tuna nafasi kumwambia Mungu, tusaidie hapa, tumefika mahali tumechoka. Mungu tuinue tena, Mungu tuinue tena, tusimame kama mwanzo. Biblia inazungumza katika Ufunuo kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka, upendo wako wa kwanza umeuacha wapi? Mbona ulikuwa na bidii sana? Mbona ulikuwa na bidii katika kuomba, katika mikesha? Ulikuwa na bidii katika kusali, ulikuwa na bidii kwa mafundisho, ulikuwa na bidii unawahi kanisani, unafanya shughuli za kanisa, ulikuwa na bidii katika utoaji wako, ulikuwa na bidii. Na Roho Mtakatifu ni shahidi anakujua, na shetani anajua. Lakini shetani leo kwa namna moja nyingine anakushtaki kwamba una lakini umeacha. Kila unalolifanya shetani anakushtaki, iwe ni kwa mdomo, iwe ni kwa matendo. Mwambie Roho Mtakatifu atusaidie, atusaidie kipindi hiki cha mwisho. Mungu aturudie tena, atuamshe tena, tuamke pale tulipolala usingizi, tuamke pale tulipo yako. Angalia njia zako, angalia jinsi unavyoenenda. Je, unajali wokovu? Unajali Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako? Unasikia kudaiwa, unasikia kuhukumiwa pale unapokosa, unaposhinda kuendana na maagizo ya neno la Mungu, unasikia hukumu. Na kama hukumu haipo, hakuna hofu ndani yako. Mwambie Mungu arejeshe hofu ndani yako. Usikie hofu pale unapokosa, usikie hofu pale unaposhindwa kuwajibika, usikie hofu pale wanapokuangalia wengine. Hawawezi kujifunza kitu, wanajifunza mambo ya kuharibika, hawajifunzi namna ambavyo unampenda Bwana. Wewe kwa nguvu zako, kwa moyo wako wote, angalia kupenda kwako Mungu wako, angalia namna ambavyo unasimama mwenyewe, angalia mume wako ulionaye anajifunza nini, angalia mke wako ulionaye anajifunza nini, angalia watoto ulionao wanajifunza nini kwako, angalia majirani zako wanajifunza nini kwako. Wewe ni mtu wa namna gani ambaye inaweza kuruhusiwa
Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye nguvu, Roho wako Bwana, tembea Yesu, hurumia, hurumia kanisa lako
Hebu mwachie Roho Mtakatifu. Tunakwenda kuomba saa hii na wakati huu.
Baba, ni wewe mwenye uweza.
Mwambie Roho Mtakatifu akuonyeshe mambo yaliyoko mbele yako. Yeye anaona kuliko unavyoona. Yeye anaona kuliko unavyoona, lakini unaenda kinyume na neno la Mungu kabisa. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie ili uweze kurudi kwenye nafasi yako, urudi kwenye huduma yako, urudi kama ulivyokuwa mwanzo. Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Mpe nafasi yeye, mshike, mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisaidie. Naomba tuabudu wimbo wa kuabudu, tunaendelea kutafakari. Haleluya! Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu. Jesus. Haleluya. Jesus. Endelea kutafakari. Tafakari muda huu, neno la Mungu linasema ni heri wale wanaotafakari neno la Mungu mchana na usiku. Tafakari wakati huu unapoendelea kuabudu. Tafakari neno la Mungu, tafakari maisha yako, tafakari utumishi wako, tafakari nafasi yako, tafakari namna ulivyopokea na jinsi unavyoendelea. Tafakari umuone ni mahali gani Roho Mtakatifu anaweza kusimama kukutia nguvu, kukusaidia wewe katika utumishi wako. Oh, Raba kono lobosiki. Jesus. Hallelujah. Jesus. Yes. Endelea kutafakari, usikae kimya. Wewe ndio mwenye nafasi. Wewe ndio mwenye nafasi. Wewe ndio mwenye nafasi kusogea mahali unapopataka, lakini unamhitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Peke yako hautaweza. Ni mangapi yamekushinda? Ni mangapi yamekushinda vizuri? Ni mangapi ambayo yamekuwa mzigo kwako? Ni mangapi ambayo yamekuwa ni mzigo kwako? Hebu muhitaji Roho Mtakatifu, na unahitaji kumshika ili awe pamoja nawe, awe ndani yako, akusaidie mchana na usiku, awe upande wako, aweze kukuombea, aweze kusaidia. Mwambie Mungu nisaidie, mahali nisipoweza nisaidie, mahali nisipoweza nisaidie Bwana. Ninajua dunia hii ifika mwisho, itakunjwa kama karatasi, lakini wateule wa Mungu waliosimama katika Bwana, waliomshika Roho Mtakatifu, hao wataendelea kumngoja hata wakikutana na majaribu, wakikutana na mambo magumu, watasimama tu, maana wanaye Roho Mtakatifu ambaye atawasimamia katika maisha yao, ambaye atawasimamia katika wokovu wao, ambaye atawasimamia katika huduma. Hebu mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie wewe. Bila yeye hatutaweza, bila yeye hatutaweza. Hallelujah. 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 Oh, Rabba Kondolo Bosiki. Oh, Rabba Baba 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 Baba. Oh, Rabba Baba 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 Kondolo Bosiki. Oh, Rabba Kondolo Bosiki. Oh, Rabba Kondolo Bosiki. Wewe ndiye Jehova Shama, wewe ndiye Jehova Adonai, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, unayetenda matendo makuu. Bwana, shuka kwa watu wako, shuka kwa watu wako, shuka kwa watu wako. Kama wewe haumi, naomba usimame. Kama haumi, naomba usimame tafadhali. Naomba usimame, tafuta Mungu. Omba Mungu akusaidie. Omba Mungu akusaidie. Mungu akuguse wewe. Mungu akuguse wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana wa majeshi, onekana kwa watu wako. Bwana, onekana kwa watu wako, e Bwana, katika jina la Yesu. Hebu omba Mungu sasa. Omba Mungu sasa, wewe mpendwa, wewe ndugu katika Kristo Yesu. Omba Mungu, huwezi kuyajua yaliyoko mbele yako. Huwezi kujua vita iliyoko mbele yako. Huwezi kujua namna ambavyo shetani amejipanga kuangamiza familia yako, kuangamiza biashara yako, kuangamiza biashara na kazi yako. Shetani amejipanga wakati wote, mchana na usiku, kuhakikisha kwamba anakuondoa kwenye njia yako, kuondoa vile ambavyo Mungu ameahidi kwako. Hebu omba Mungu, mwambie Mungu nisaidie kipindi hiki ambacho Kwa jina la Yesu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa amani, wewe Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia neema, ninaachilia nguvu na upako, mamlaka yako ya Bwana iokoayo, neema yako iokoayo wanadamu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea ushindi. Kila mahali adui amekaa, kila mahali adui amekaa, ninafuta makao yake, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa damu ya mwana-kondoo, ninafuta kwa neno la shuhuda katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Roho Mtakatifu simama naye Bwana, msaidie Bwana, kila mahali ya Mungu simama naye katika jina la Yesu. Mfalme wa giza, mfalme wa giza, ninaukataa, ninaukemea kwa jina la Yesu, bali neema yako na nguvu yako ikawe pamoja naye. Pokea nguvu, ora baba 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 baba, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu. Minyororo, nguvu za giza kwa jina la Yesu, achia mtoto huyu, achia binti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kila mahali pa kamata, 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 kila mahali pa kamata, achia, toka kwa jina la Yesu, achia viungo vyake, achia viungo vyake katika jina la Yesu. Haya, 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 achia, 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 achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia ndani yake, mpe nguvu, mpe uwezo, mpe mamlaka katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu na upako, ninaachilia nguvu na upako katika jina la Yesu. Kila vilivyo majani, gusa maisha yake, gusa maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea nguvu, pokea uwezo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea nguvu, pokea mamlaka katika jina la Yesu. Mahali penye shida, Bwana waponye, waweka huru Yehova, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu na mamlaka na uponyaji Bwana ukaingia ndani yake. Kila mahali penye shida Bwana, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali penye shida Bwana, onekana mfalme, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mahali penye shida, mahali penye maumivu, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, achia, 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 achia.